Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Katika mitihani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu humpa mja wake, henda Mwenyezi Mungu akakupa mitihani, sikuwa anakuchukia, sikuwa hakupendi, sikuwa kwamba amekutenga, sikuwa kwamba hakujali, la. Lakini nikupe mfano, kuichimba ardhi si kwamba wataka kuiharibu, lakini siwezi kwenda kupata madini yale mpaka niichimbe. Sasa naiharibu kweli ile ardhi kwa kuichimba chimba, lakini mwishowe nikakwambia bwana, haya tumepata almasi hii, tumepata sijui tanzanite, sijui tumepata ile ardhi ilikuwa pangine huku juu yapendeza, ina majani mazuri, lakini kumbe chini kuna madini, chini kuna migodi, chini kuna dhahabu na fedha na almasi na kila kitu. Sasa haimaanishi kule kuichafua chafua pale juu ukaichimba, lakini tutaangalia umechimba kwa kutoa nini. Saa ingine Mwenyezi Mungu naye anakupa majanga, anakupa matatizo, anakupa mitihani, liyastakhrija minka, ili apate kutoa min qalbika, kutokamana na moyo wako, ubudiyata sabri waridha wa tamamu thiqa bihi. Ibada aina tatu ambazo ni muhimu sana ndugu zangu, ibada aina tatu ambazo kwamba ni muhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea matatizo tofauti tofauti kusudi atake kuzitoa hizi ibada aina tatu. Ibada ya kwanza ubudiyata sabri, ibada ya kusubiri. Je, wewe wamsubiri, utakuwa na subra sawa sawa? Utakuwa na uvumilivu sawa sawa katika taa yako? Yaani wewe kila ukiyafanya ibada matatizo yanazidi, kila ukileta adhkari matatizo yanazidi, kila ukimtaja Mwenyezi Mungu matatizo yanazidi, kila ukisaidia matatizo yanazidi, kila ukichangia kwenye mambo mema matatizo yanazidi. Unakwenda Maka, unakwenda Madina, unajenga misikiti, unalisha mayatima, lakini matatizo yanazidi. Je, maadamu wewe uko kwenye kufanya mazuri, jua Mwenyezi Mungu ataka kuangalia kwako ibada aina tatu. Je, una ibada ya kusubiri? Wasubiri wewe. Ibada ya pili, ubudiyat ridha, waridhia mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Hal anta radhin bima qaddara Allah, wewe waridhia? Sema Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoniandikia, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyonipangilia, mimi ni mtii, lakini mambo yangu asinyoke, mambo yangu. Wewe kila ukiswali ndo ukiomba kazi wakataliwa, kila ukiswali ukitaka kulipa deni wazidi lazidi, kila ukiswali yani badala kuwa mambo yawe mepesi unaona zidi kuwa mazito. Mungu atakuangalia waridhia. Tamama thiqati bihi, wamwamini, waamini kwamba haya yanayofanyika yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mungu ameyapangilia, ni Mungu ameyakusudia, ni Mungu au tamama thiqati bihi, wamwamini Mungu, wamkubali Mwenyezi Mungu, wajua kwamba hakuna linaloweza kukupata ila Mungu analijua na amelikadiria, na hakuna analolikadiria Mwenyezi Mungu ila lina kheri kwako wewe, na hakuna analolipangia Mwenyezi Mungu ila lina kheri kwako wewe. Je, walijua hilo? Je, walitambua hilo? Je, walifahamu hilo? Je, walikubali hilo? Kwa hiyo uelewe ahamia mambo matatu haya. Mwenyezi Mungu anataka kutoa katika moyo wako ubudiyata sabri, waweza kusubiri. Ubudiyata ridha, waweza kuridhia. Tamamu thika, wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe uko radhi kwamba yeye Mwenyezi Mungu amekupa? Amli annaka wathiqun, au kwamba wewe wamwamini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kila maadamu yeye ni Mola wako hakuachi namna hii, hakutupi, hakubwagi. Kwa sababu gani? Annahu hakimun, ana hikma, hafanyi jambo ila kuna hikma ndani yake. Rahimun, ana sikitiko sana kuliko mzazi anavyomsikitikia mja wake. Masikitiko ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi hauwezi kuyafananisha masikitiko ya mzazi kwetu sisi.
Yani ule mzazi ambao kwamba lao tutapiga mfano hapa ulimwenguni, mzazi ambaye kwamba ana masikitiko makubwa sana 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 kwa mtoto wake, huwezi kufananisha masikitiko yake na masikitiko ya Mwenyezi Mungu. Masikitiko ya Mwenyezi Mungu ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa kupitiliza. Lakini namna gani sisi wakati tunapofikiwa na lolote tujue kwamba Mwenyezi Mungu ataka kuangalia subra yetu, ataka kuangalia uaminifu wetu juu yake yeye, ataka kuangalia kuridhia kwetu kwa mipangilio yake yeye. Je, mimi na wewe tutaridhika? Na ndio kaona katika dua tulofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuomba Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika. Tunataka kuridhiwa, na kawaida Mungu hakuridhii ila umridhie. Amridhia Mwenyezi Mungu utaridhiwa. Na ndio kaona kwenye Qur'ani imekuja ya ayyatuhan nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyokuwa na tuminani. Ndio hii trust, thika, kumwamini Mwenyezi Mungu. Na cha ajabu ndugu zangu, dola ya Kiamerika sura inavyopiga Uislamu, lakini ya muamini Mungu. Angalia pesa zao zimeandikwaje, in God we trust. Tumwamini Mungu tu. Sinyi mnanyukulia, hatuiamini. Sinyi mna silaha kali kali, hatuziamini. Sinyi mna jeshi kubwa ulimwenguni, hatuliamini. Muamini nini? In God we trust. Hizi zingine zote namna utakavyokufanyia advertisement, haiwezi advertisement kama iliyoandikwa kwenye noti ya Kiamerika. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu aijalie ile noti ya Kiamerika, hata kama itaanguka, lakini haikataliwi kwa sababu ndani yake kuna jina lake. Kuna watu wengi hawajashika noti za Kiarabu. Kwa sababu gani? Hazina majina ya Mola wao, lakini wameshika noti ya Kiamerika kwa sababu lina jina la Mola wake, lina sifa ya Mola. Angalia siri Mwenyezi Mungu ameijalia katika noti ya Kiamerika isambae ulimwengu mzima. Watu hawajajua zamani Amerika superpower. Si Amerika superpower. Amerika ni in God we trust, kwamba jina la Mungu, Mungu hataki jina lake lianguke. Na walioiweka ile walikuwa wana imani kweli, hawakuweka kwa bahati. Maana pengine mtu sasa hivi asema nchi ya Kiarabu itaweka, haiamini, itaweka tu kwamba ni nembo, lakini wale waliweka kwa kuamini, in God we trust. Kwa hiyo ndugu yangu, na mimi na wewe tunataka tuangaliwe vipi uaminifu wetu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwamini kisawasawa? Ndugu yangu, usende mbali katika kutazama channel yako ipendao ya Nour Almustafa, tukuelezee mengi yaliokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.